Yeah, bana, mambo vipi ladies and gentlemen?
Gani kali ma people.
Karibu sana kwenye brand new kipindi kupitia Uni Online TV. It's your boy Nuchi Dre, the group leader himself.
Shine Basil hapa. As you already know kwamba maisha yetu ya chuo yamebebwa na sehemu moja amazing. No, sio darasani, inaitwa Kimbweta.
Of course ni sehemu ambayo wanafunzi tunachukua muda mwingi kudiscuss mambo kadha wa kadha in and outside the class, au sio bana?
Kwa kipindi kabisa kabisa, leo tunakuletea kipindi chetu kwa mara ya kwanza kabisa kinachoenda na mada ambayo inasema mapenzi ya chuo ni kama vitoroli vile vya supermarket, yani vinaishia kwenye milango ya supermarket au kwenye mageti ya supermarket.
Of course, moja kwa moja na sisi mpaka pale ambapo tutamaliza, au sio bana?
This is Uni Online TV. Unaweza kufollow account yetu YouTube inayoenda kwa jina la Uni Online TV. Moja kwa moja tunaenda kwenye group discussion yetu hapa. Uko na Shine Basil kama kiranja mkuu au group leader katika kimbweta chetu cha leo. Mada yetu inasema ya kwamba mapenzi ya chuo au mahusiano ya chuo yanafananishwa na vile vitoroli vya supermarket, yani vinaishia kwenye milango ya supermarket au kwenye mageti ya supermarket. Sijui hili wadau mnalionaje? Sasa naomba nitoe nafasi ya upendeleo kwa brother Kaka hapa. Tupe mtazamo wako.
Okay, kwanza nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Bit Raymond. Moja kwa moja naweza nakubaliana na mada ambayo ipo hapa Kimbwetani kwamba mapenzi ya chuo ni kama vitoroli vya supermarket. Kwa sababu gani? Ukiangalia mapenzi ya chuo yanakuwa na spend kwa muda mdogo sana, na kigezo kikubwa kwamba wadada wengi wa chuo wanakuwa after money. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi akishapata kile anachokihitaji hana muda tena wa kuweza kuspendi na wewe, unajikuta mapenzi yale yana last for short time.
We.
Yeah, mimi namsupport brother Kaka alivyosema hapa kwamba wadada wengi wa chuo siku hizi wana support sana money au wana go after money, kitendo ambacho kinafanya mahusiano yawe mafupi sana au yawe kulinganisha na vile vitoroli vya supermarket. Au sijui mwanadada, mtazamo wako ukoje juu ya hili swala?
Kwa namna moja au nyingine naweza nikakubaliana na hilo jambo, lakini wakaka wenyewe hawako serious katika hilo jambo kwa sababu
Amen.
sometimes wanakuwa wameacha watu wao huko nyumbani, lakini wakifika hapa atakwambia labda tuingie katika mahusiano na utakubali, lakini baada ya muda mfupi akirudi nyumbani mawasiliano hamna. Sababu ni nini? Aliacha mtu wake kule, akifika kule anaendelea na mtu wake.
Kwa hiyo una support kwamba wanaozingua ni wakaka, si ndio?
Ni wakaka.
No, no, no. Wadada ndo wana asilimia kubwa ya uzinguaji kwenye hili swala.
Unajua nini? Hebu tumsikilize brother Kaka.
Oh, kwa majina naitwa Joakim Mkomba. So na support mada kwamba mapenzi ya chuo yanalani kwa muda mfupi. Ni kweli kwamba wadada wanazingua kwa sababu wadada wanazingua kwa sababu unakuta mdada kaacha mpenzi wake huko home, anafika hapa kwa ajili ya kusoma, anakutana na kozi ngumu.
Ati?
Sasa yeye anakuja anamtafuta mshikaji kwa ajili tu ili madesa yaweze kwenda, lakini sio kwamba anakuwa na mapenzi. Lakini baada ya masomo kuisha nini, anakuwa ana lani zake yani, na ndo anakuja tu kwa ajili tu kumsaidia katika masomo na mambo mengine yameisha hapo. Akishaisha masomo na kila kitu kimeisha. Ha.
Yeah, bana, nilichogundua ni kwamba kila jinsia design kama inatupa mpira kwa jinsia nyenzake, au sio bana? Hebu dada, ngoja tusikilize kutoka kwako. Unaonaje? Ni wapi ambao wanazingua? Ni wakina kaka au ni wakina dada?
Okay, kwa majina naitwa Jessica Macha. Kwa mimi ninavyoona kwamba watu ambao wanazingua sana ni wanaume. Wanaume wanazingua kivipi? Unakuta labda mtu amemaliza labda form 6 yuko home tayari yuko na mtu wake, lakini anakuja huku chuoni anamtafuta mtu ambaye ni for short time, yani for leisure. Anasema huyu is for leisure. Akiwa labda katoka huko kupigika na madesa nini, kafanya test labda amepata 1-0 nini, anasema ataenda kunifurahisha, ataenda kunipa nini raha.
Ah, sio kweli kabisa, hapana, sio kweli kabisa.
Kwa hiyo nini inakuwa for short time kwamba yule tayari akisharudi girl anakuwa na ile kwamba nina mtu, lakini unakuta kumbe boy yeye anakuwa ni a. Kwa hiyo nakataa na hiyo kusema kwamba sisi tunakuwa tupo kwa ajili ya after money, not after money. Nyie ndio mnakuwa mnazingua kwamba sisi kwamba ndio tunakuwa
Kiuhalisia kweli mnapenda sana pesa wadada siku hizi.
Mimi naungana na sister yangu hapa. Unajua nini? Katika dunia inaaminika hivyo kwamba wanawake sisi tukipenda tunapenda kweli. Yaani tukipenda tunapenda kweli, haina ubishi. Kwa moja kwa moja wanaozingua bwana ni wale wa upande wa bwana kiranja mkuu wa kiume.
Ah, sio unayumba kweli kabisa. Inaaminika, lakini kiuhalisia saizi mmegeuza mapenzi kama ni sehemu ya pesa.
Yeah,
Hata wewe mwenyewe saizi unapenda pesa.
mapenzi yamekuwa kama biashara. Sasa Yaani kama hilo kitu tunakiona peke yangu, tunakiona watu wengi sana. Wadada mnatufanya kama sisi source of income na vitu kama hivyo hapo. Yaani ukinicheki baby ni cheki 20,000, 10,000, vitu kama hivyo hapo, mimi natoa wapi kama mwanafunzi wa chuo?
Ila the main reason kubwa ni nyewe wanaume. Kwa nini utoe? Kama unajua kama mpenzi wangu yuko after money,
Kabisa.
Of course mimi natoa kwa sababu mimi ninayempenda ananiomba, afu sipendi kumwona ninayempenda anapata shida, au sio?
lakini hilo si una tayari unampenda.
Ah, wapi wewe?
Sasa why useme kwamba tuko after money? You are not after money. Kumbe tayari unampenda, una care.
Kumbe tayari umeona eh?
Of course mimi ananipenda siwezi kumnyima pesa kuzingatia yale yani sipendi kumwona anayempenda anapata shida, au sio wanangu?
Hakika kabisa, hakika.
Huwezi kusema kwamba unayempenda kwamba hutaki ona anapata shida. It means uko naye kwa nini? Kwa kuwa wewe unaona ni mtu wako wa karibu au ni mtu wako, na kwa sababu unampenda ndio maana unaweza kufanya nini?
Na kwa sababu unampenda
Kutoa pesa. Na actually unajua mwanamke ni kama mtoto. Kama mimi ni kipindi nakupenda, nilikuwa nikikuomba vocha unaweza kunitumia.
kabisa.
It means nikikuomba pesa lazima unitumie kwa sababu umenizoesha hivyo. Kwamba ninajua kwamba mtu wangu nikimwomba vocha lazima anitumie.
Amina.
Sasa kwa nini uniambie niko hautamani?
After money.
Hapana, ni kwa sababu unanipenda ndio maana ufanya ni umenitumia, na ni kipindi nakupenda sikujua kama una pesa au una pesa. Ila kwa kuwa nimetry kuomba pesa umenitumia, ndio maana nifanya nini? Nina respond
Nikawa mwendelezo.
Ehe, na tutopa kwenye hiyo story ya sister hapa.
endelea kunitumia pesa.
Nyie kina Nuchi, nyie si ndo mnaongoza kwa kutuambia oya, bu, niletee chips mayai hapa. Sijui niletee nini, niko room, sijui nini.
Of course wadada wa siku hizi
Kwa na sisi tuna provide kwenu, sio nyinyi peke yenu ambao mna provide kwetu. You have to know that.
bila kuwadanganya na vidudedude kadhaa, sidhani kama wanakuwa wanakaa kwenye point, lakini mada inarudi pale pale. Wadada wa siku hizi unakuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi, yani kwa muda mfupi sana. To make the long story short, ni sehemu gani ambayo kina kaka au kina dada inabidi turekebishike ili kuhakikisha vile vitoroli vinakuwa viact kama mapenzi yetu ya uhalisia sisi watu wa chuo?
Sure.
Okay, the main solution ya hapo kwa both men and the women ni kwamba wote tuna mapenzi ya dhati, kwamba yani wote tu tuna ile mapenzi, tusiwe na ile mapenzi ya kuact, tunasema tuna act mapenzi, eti niko na huyu labda nimridhishe na hiki lakini sio wangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuna mapenzi ya dhati kwa wote wawili. Kama una mapenzi ya dhati na mtu, usimpotezee mtu muda. Kwa nini umpotezee mtu muda? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wote tuna mapenzi ya dhati, hiyo ndio the main solution.
Brother, unasema ni nini ambacho tunapaswa kufanya?
Nini kifanyike hapo? Kwa mtazamo wangu mimi nasema kwamba wadada wapunguze tamaa za pesa, wao na moyo wa upendo kweli. Kama amejitolea kumpenda, lazima aache tamaa za pesa, kwa sababu pesa zinachochea sana katika kuharibu mapenzi.
Bro, mbona uko na wadada sana bro?
Leo hii kama atakuwa amenipenda kwa sababu ya pesa, siku nikikosa ataniacha. Kwa cha msingi pesa wasiweze kuweka pesa kuipatia kipaumbele.
Yeah, for sure. Yeah.
Bro.
Kwa upande wangu kwamba kina dada waache kupretend vitu. Kama ameamua kupenda basi apende kweli, sio anapenda for something. Kama anaamua kuishi maisha yake kwamba anataka kumpenda mtu, basi anipende kweli na mimi nitaonyesha mapenzi ya dhati kwake. Lakini akipretend na mimi nitapretend, kwa sababu hakuna mtu anataka kuonewa hapo.
Bana kaka anasema ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali, au sio bana?
Hakika, hakika kabisa. Mimi namwaga ugali kama kawa kabisa.
For sure, yeah.
Lakini jinsia yake imeonekana kuwa ina tatizo sana kwenye kubwa kabisa.
Yani unazingua kinoma, no, kinoma noma mnazingua.
Au sio bana?
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay, swali linarudi kwenu watazamaji wetu wa Uni Online TV. Kama mlivyosikia comment kutoka kwa brother kaka hapa na Madu, mmeweza kusikia comment mbalimbali, lakini swali linarudi tena kwenu kwamba je, ni kweli mapenzi ya chuo ni kama vile vitoroli vya supermarket ambavyo vinaishia getini au kwenye milango ya supermarket?
Yeah, bana.
Usisahau kudondosha comment yako hapo kwenye YouTube channel yetu au pia kwenye Instagram page yetu. Bwana Nuchi, unasemaje?
Of course, shukrani za dhati kwa yoyote ambaye aliparticipate kwenye mdahalo huu wa Kimbwetani Live, lakini pia shukrani kwa dhati kwa wewe ambaye umetisha kutazama channel yetu ya Uni Online TV. Instagram tunapatikana kama Uni Online TV. It's your boy Nuchi Dre, niite group leader himself, au sio bana?
Kabisa kabisa, it's your girl Shine Basil, au unaweza ukaniita madam au the female group leader ndani ya Kimbwetani. And this is Uni Online TV.
Uni Online TV.